Ni hiyo neema ya kufungua watu. Amen. Ofisi niliyopewa leo ni hiyo ya kufungua nini? Watu. Kwa hivyo kama kuna jambo lolote limefunga maisha yako, tunakwenda kukufungua. Amen. Maana ukisoma kitabu cha Isaia, Isaia 42:22, Isaia 42:22 inasema hivi, watu hawa, sijui nini umeona, hebu nifungulie kwa hii kitabu hichi, Isaia 42:22, tusikie tu inasemaje, alafu tuingie kona nyingine. Isaia 22, samani 42:22, 42:22, kitabu ni kile cha Isaia. Sikiliza inavyosema eh? Asante, barikiwa sana my brother. God bless you. Ngoja nifungue kwenye simu, nafikiri ndio itanipeleka vizuri zaidi. Isaia 42 mstari wa 22, Isaia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Wacha ni repeat again. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana okoae, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Kuna mambo saba kwa huo mstari mmoja niliyousoma. Mambo saba yako pale kwa huo mstari niliyousoma. Inasema, lakini watu hawa walitekwa, waliibiwa, wakatekwa. Ukiingia kitabu kile cha Yohana, Yohana 10 ule mstari wa 10. Sikiliza hapa. Yohana 10 ule mstari wa 10 inasema kazi ya shetani ni hii, yeye alikuja kuiba. Ukiangalia Isaya 42:22 inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Kule inasema kazi ya shetani alikuja kuiba. Shetani hajakuja kuleta uzima kwa awaye yote. Shetani amekuja kuiba. Kwa maneno mafupi, shetani ni mwizi. Haleluya! Na cha ajabu mnampenda na ni mwizi. Kuna mwimbaji mmoja aliimba wimbo akasema, Yesu ni mwizi, ameiba roho yangu. Halo, si unaona hiyo ni poa? Sio wizi, ni poa. Yesu ni mwizi, ameiba roho yangu. Lakini shetani yeye anapokuja anakuiba, anapokuiba anakufanyia mambo matatu. Cha kwanza anakuiba, anakutenga. Akisha kukutenga, cha pili anaanza kukuharibu. Anapokuharibu, stage ya tatu anakuua. Amen. Na ndio maana ukiangalia hakunaga mtu aliyezaliwa mlevi. Kuna mtu alizaliwa mlevi? Yaani ametoka tumboni mwa mama yake na ngova analia, mama nimelewa. Uliwahi kuona? Kuna mtu amezaliwa tumboni mwa mama anavuta sigara? Hakuna. Kuna mtu amezaliwa tumboni mwa mama akiwa kahaba, anauza mbao mbao? Yuko? Yupo? Watu wote wanaozaliwa wanazaliwa wakiwa watu clean, wakiwa watu safi, wakiwa ni watu ambao Mungu ameachilia neema ya ushindi na kibali juu yao. Na ndio maana siku nyingine nikakwambia hapa, kila mtoto anapozaliwa, anapotoka tumboni mwa mama yake, anatokaga kwa mikono yake amebeba nyota yake inayong'aa ya mafanikio. Sema amen. Ndio maana mtoto mdogo anapozaliwa hatokaji tumboni mwa mama yake amenyoosha mikono namna hii. Akitoka hivyo, huyo ni mwizi. Huyo tayari kuchukua chukua vya watu. Kila mtoto anatokaga amekunja ule mkono na amekunja na kwa nguvu zote. Ukijaribu kufungua ule mkono itabidi utumie nguvu ya ziada, inakaa kama spana imekamata. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ule mkono kuna neema. Sema amen. Kwenye ule mkono kuna nyota ing'aayo. Kwa hivyo hakunaga mtu aliyezaliwa akiwa ni mtu mbaya. Kila mtu amezaliwa akiwa mtu mzuri, lakini shetani yeye alikuja kuiba.
Amen. Anakuiba, anakufundisha uongo, anakufundisha ukahaba, anakufundisha kukosa uaminifu, anakufundisha kuiba vya wenyewe, anakufundisha kutukana. Mwisho wa siku anaanza kukuharibu polepole. Shetani huharibu mtu haraka haraka. Angalia, mtu akivuta sigara mara ya kwanza huwa afurahi. Waulize walioanza kuvuta, ukipiga tu ile pafu moja ile utakohoa sana mara ya kwanza. Unanielewa eh? Utakohoa sana mara ya kwanza. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna roho wa Mungu. Sema amen. Na Biblia inasema miili yetu ni hekalu la nani? La Mungu. Lakini kwa kuwa shetani anataka kukuiba, anakwambia haya, piga kapafu kengine. Unaongezea, unakohoa mpaka unatoa machozi. Alafu anakwambia ndio qualify, ongeza ya tatu. Unaongezea, unajaribu kutoa kwenye mapua, unakohoa tena sana. Alafu anakwambia kesho pia, hii mambo ni polepole, haitaki mbio. Unaona vile anakufundisha? Polepole haitaki nini? Mbio. Na unavuta kabisa, na ukiangalia kwenye ile package ya sigara imeandikwa uvutaji wa sigara hii inaua. Siku hizi hawasemi inadhuru. Wameona kuandika inadhuru, wamuelewi, wakaandika inaua. Lakini kwa kuwa umeibiwa na shetani, pamoja na kuwa umeona yale maandiko, yale maandishi yameandikwa inaua, bado unakwenda unanunua, unavuta, mwisho wa siku mapafu yanakataa. Wangapi wametoka ushago? Wale ambao wamezaliwa ushago wakaja tao. Leo mmeokoka wote. Nikiulizaga hivyo naona ni watu watatu, lakini leo wote mmeokoka. Kumbe mmejua Nairobi si kwenu. Kikiumana sawa eh? Sawa eh? Kikiumana, mimi nimekaa Nairobi naielewa. Kikiumanaga kila mtu barabara ya kwao. Sasa kwa wale ambao mmezaliwa ushago, kule ushago kunatengenezwa kwa kajikoni, si ndio eh? Kajikoni. Na kale kajikoni tunatumia kuni. Wakati tunapika na zile kuni, moshi, kuna moshi unanyanyuka, unapaa juu. Ikipaa juu, inaenda inaganda pale nini? Kwenye zile mbao mbao za juu na bati, si unaelewa eh? Inaganda hapo. Baada ya muda ikiendelea kupikwa zaidi ya miaka miwili, mitatu, minne, unaona ule moshi unazidi kuganda pale, unazidi kukauka, unazidi kuharibu mahala pale. Sasa mtu anapofutaga sigara, ile moshi unaotoa huwa haitoki yote, unatoa kidogo, lakini 90% inaingia kwa mapafu. Umenielewa? Umenielewa? Alafu inakufanya mtumwa. Huwezi lala usiku bila kuvuta. Kuna siku moja nilienda kumtembelea ndugu mmoja, ni mvuta sigara. Nilipokwenda kumtembelea nikalala pale, maana ilikuwa mbali. Nilishangaa mlango unafunguliwa karibu mara 5 usiku. Unalala wewe, umeenda nje. Anaogopa kuvuta ndani maana niko. Kumbe hata shetani anamwambia wewe huyo ni honorable. Unatoka nje. Sasa nilipoona anatoka toka nje sana, na mimi nikaona wacha nione shida iko wapi. Na mimi alipotoka nikatoka, nikamkuta imagine anavuta sigara. Kwa nikamuuliza bro, kutoka toka nje mara nyingi hivi ni sigara tu? Akaniambia bwana, wacha tu. Haka kadude kanatusumbua wanaume. Nikasema Mungu saidia, huyu ameibiwa. Sema naye. Saa hii tunavyoongea ako na TB. Umenielewa? Umenielewa? Saa hii tunavyoongea ako na TB. Ukiangalia mwili wake tunavyoongea hivi unafura ovyo ovyo. Anakohoa utafikiri anaanguka. Ndio akaniambia Apostle, niombee sasa nipone. Na wakati akiwa bado ndiye anaanza, ukimkataza akubali. Lakini sasa kwa kuwa kimeumana, anahitaji msaada. Bible inasema kazi ya shetani, anaiba kwanza. Akishaiba, anaibaga mwili wa mtu na anaiba akili ya mtu. Unanielewa? Unanielewa? Anaibaga mwili wa mtu na akili ya mtu. Na ndio maana ikiwa wewe ni msichana, shetani akikuiba uingie kwa ukahaba, we utasota. Unashangaa mpaka uko nyumbani, kale karoba anakuja kwambia wewe toka tafuta. Unatoka unaenda wapi hata sijui, unaenda. Maana lazima shetani a make sure kwa kuwa amekuiba, lazima akutumikishe.
Na anapokutumbukisha fainali atakupiga na ukimwi. Ukishapata hiyo fainali unakufa. Ukishakufa unakokwenda ni jehanamu. Sema amen. Soma Waebrania 9:27 inasema kwamba Waebrania 9:27 inasema kwamba baada ya kufa kinachofuata ni hukumu. Kwa hivyo unapokufa ukiwa kwenye dhambi zako, kinachofuata sio msamaha. Sema amen. Nashangaga siku hizi unaona mchungaji amewahubiria vijana, amewahubiria watu wamekataa kubadilika, mwisho wa siku yule mtu amekufa na dhambi. Mpaka mwingine amekufa kwa kushukiwa, mpaka mwingine amekufa na kaukimwi. Mchungaji anaitwa, mchungaji anakuja na anajua tu huyu kulingana na maandiko mbinguni haendi, lakini ndio apate kakosho kake. Maana unajua tukiitwa kwenda kuzika tunakuaga na bahasha, ama ujuagi? Ama ujuagi? Hey, tunakulaga kabahasha, tunakuja tunakuzika. Sasa mchungaji kwa kuwa hataki kuudhi familia, anaomba anasema, Mungu tunakuomba kama watumishi wako, na ndani yake anajua kabisa hii haiendi, kama watumishi wako huyu marehemu, tafadhali tunakuomba muweke mahali pema peponi. Eh? Alafu watu wanaitikia amen. Na ni mwizi huyo? Hapana. Waebrania 9:27 inasema kwamba kama vile wanadamu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa hukumu. Sema amen. Kama umekufa mwenye dhambi unakwenda panapostahili, umekufa mwenye haki unakwenda mbinguni kwa Baba. Haleluya! Mpe Bwana Yesu makofi. Umekufa mwenye haki unakwenda mbinguni, umekufa mwenye dhambi unakwenda jehanamu. Hata tuje wachungaji 1000 tuvae mauniform ya kichungaji, tuvae makofia marefu, tubebe mpaka fimbo za Musa, tuseme mweke pema peponi, huendi. Haleluya! Mwambie jirani yako, umesikia hiyo? Tikishe kidogo, bado kichwa gumu. Sukume kidogo, kwani atadu? Yohana 10 mstari wa 10 anasema kazi ya shetani amekuja kuiba, anakuiba kwanza, anakutenga. Wale ambao mliwahi kuangalia sinema za wanyama, sinema za wanyama tu, na kama hujawahi kuangalia sinema za wanyama ama hujawahi kuona wanyama porini, nafikiri kuna ofa serikali imetoa, sijui ni next week. Si kuna ofa kama hiyo, mnaenda kuona bure, si ndio? Ni next week, hata hamjui eh? Ama iliisha? Iliisha bado, si next week, sijui tarehe ngapi, ulizia ulizia, sawa eh? Kuna siku moja kwa hii wiki tunaoingia, kuna siku moja ambayo Wakenya wote mtaruhusiwa kwenda kuangalia wanyama bure, hamlipi. Sasa nenda uangalie. Ukienda kuangalia utakuta wanyama, kuna wanyama aina mbalimbali. Kuna chui, kuna simba, kuna swala, kuna nyumbu, wote wako pale. Sasa angalia hapa. Simba akitaka kukamata mnyama mmoja anakujaga anashtua wengi, unanielewa eh? Na wakati anashtua wengi ameshajipanga, kuna mmoja amemlenga. Akishtua wengi namna hii, yule ataenda peke yake ndiye atafuatwa, unanielewa? So umenielewa eh? Yule atakimbia peke yake, huyo ndiye atafuatwa na simba, na hatatoboa, atakamatwa. Naye shetani anafanyaga hivyo, anakuangalia vizuri, anakufanyia timing, anakuiba. Akisha kukuiba anakutenga, akisha kukutenga kinachofuata ni kuharibiwa. Amen. Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, nisaidie maisha yangu yasiharibiwe. Sema amen. Anakutenga, akisha kukutenga sasa anakuharibu, anakuharibu, anakuharibu. Akishamaliza kukuharibu anakuua. Ana make sure upate uzima. Kwa nini shetani anafanya hivyo? Kwa sababu shetani mwenyewe anajua yeye hawezi samehewa. Amen.
Hawezi samehewa. Kwa hivyo anataka aende na kundi kubwa kwenye ule moto. Sasa wewe uliumbwa na Mungu, sio wa kwenda motoni, wewe ni wa mbinguni. Haleluya! Kila mmoja inua mkono wako, sema mimi ni wa mbinguni. Inua kwa ujasiri, sema mimi ni wa mbinguni. Mwambie shetani bye bye. Haleluya! Wewe ni wa mbinguni, sio wa jehanamu. Amen. Ukiangalia sehemu B kwenye Yohana 10:10 inasema kwamba Yesu anasema, lakini mimi nalikuja wawe na uzima, tena uzima tele. Sema amen. Angalia anasemaje? Anasema lakini mimi Yesu nalikuja ili wawe na uzima, na sio uzima tu, uzima tele. Amen. Amen. Sasa leo nataka tuombe ukombolewe. Sema amen. Kuna ile dhambi umeshindwa kuiacha, utolewe hapo. Haleluya. Kuna yale mambo yamekusumbua umeshindwa kuyaacha, utolewe hapo. Hivyo unajua hata kiburi iliyo ndani yako, hivyo unajua ni dhambi. Shetani amekutenga na hiyo, akukosanishe na watu, ubaki peke yako ili akutengeneze vizuri. Kataa hiyo kiburi. Haleluya. Sema amen. Hiyo kataa, hiyo kudharau watu wengine na kujiona wewe ndio wewe. Biblia inasema kwamba yeyote yule anayemdharau mwenzake anafanya nini? Amen. Hebu turudi Isaia 42:22. Inasemaje? Inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa. Wameibiwa, wametekwa. Sasa mtu ambaye ametiwa kwenye umateka hawezi kutoka peke yake, anahitaji msaada. Amen. Yoyote aliyetekwa, ukishatekwa maana yake unakaaga chini ya sheria ya wale waliokuteka, hauna mamlaka tena, mamlaka wanayo wao. Sasa yoyote ambaye ametekwa na shetani anakuaga amebanwa namna hiyo, hawezi kufanya maamuzi kama yeye. Na ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi kinasema kwamba mwili i radhi, lakini mwili i dhaifu, lakini moyo radhi. Sema amen. Najikuta saa zile nataka kufanya jambo jema, najikuta silifanyi. Lile ambalo sitaki kulifanya, najikuta ndio nalolifanya. Kwa nini? Umetekwa. Unahitaji msaada toka juu. Haleluya. Sema amen. Unahitaji mtu aliye huru aje anyooshe mkono wake akutoe tu kwenye hilo mateka, kwenye hilo shimo la umateka walilokuweka, utoke hapo, mtu wa Mungu, uwe huru. Tuendelee, alafu niombe. Inasema wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo. Sikiliza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Mimi nimekuja niseme urudishwe. Haleluya, urudishwe, utolewe kwenye hilo gereza, utoke hapo, utoke kwenye hilo shimo, utoke hapo, uwe huru, mtu wa Mungu. Haleluya, mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Na sijui kama unanielewa. Wangapi wananielewa? Najua usiponielewa kuna siku bakora itapita utaelewa. Sawa? Sawa eh? Kuna siku katapita bakora mzae utaelewa ninachokiongea. Ukiangalia kwenye Injili ya Mathayo, Injili ya Mathayo 21, Injili ya Mathayo 21 ule mstari wa kwanza. Injili ya Mathayo 21 ule mstari wa kwanza. Hapo utapata habari za mwanamume mmoja ambaye anaitwa Kristo Yesu. Haleluya, Kristo Yesu. Hebu angalia tuisome kidogo alafu niombe. Inasema Injili ya Mathayo 21 mstari wa kwanza. Mathayo 21 ule mstari wa kwanza. Leo ombi langu ni kwamba ufunguliwe, utoke kwa hiyo minyororo ya giza. Sema amen. Ufunguliwe, utoke kwa hizo nguvu za giza. Utoke hapo, mtu wa Mungu uwe huru. Haleluya.
Ukiwa huru unakuwa na amani, unakuwa na furaha. Ukiwa huru huna muda wa kuchukia wengine, unakuwa na upendo. Haleluya! Ukiwa huru utafanya kazi ya Mungu kwa urahisi zaidi. Inasemaje? Inasema hata alipokaribia Yerusalemu na kufika katika mji, katika mlima wa Mzeituni, ndipo Yesu alipowatuma wanafunzi wake wawili, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara mtamwona punda amefungwa pamoja na mwanapunda pamoja naye, wafungueni waleteni. Sikiliza mstari wa 3. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana Yesu anawahitaji, kwa mara hiyo atawapeleka. Sema amen. Sema amen. Angalia hapa, Yesu anaingia Yerusalemu kwa mara ya kwanza, kwenye jiji la Yerusalemu, akiwa na wanafunzi wake wote. Alipoingia kwenye ule mji, mbele yake kuna mji mwingine. Ni kama sasa uingie kwenye jiji la Nairobi, alafu ukitoka jiji la Nairobi, kama unapitia Mombasa Road, kuna mlolongo. Sema amen. Nafikiri umenielewa eh? Yesu vile vile hajafika kwa ule mji mwingine, ameingia tu Yerusalemu, hajafika kwa mji ulio mbele yake, lakini akiwa Yerusalemu akajua kwenye ule mji ambao hawajafika kuna punda anaumizwa. Amen. Kuna punda anaumizwa. Nikwambie kitu, Yesu anakujua, anajua maumivu yako, ndio maana ametumana. Sema amen. Yesu anajua unavyoumizwa, anajua mpaka moyo wako, anajua mpaka maumivu unaoyapitia, anajua mpaka vifungo vilivyoyafunga maisha yako. Akawaambia wanafunzi wawili, nendeni kwa kijiji kilichoko mbele yenu, mtamkuta punda pamoja na mwanapunda. Shika Kiswahili vizuri, punda pamoja na mwana, wafungueni waleteni. Sikia, wafungueni waleteni. Na mtu yeyote akiwauliza swali ya kwamba mnampeleka wapi punda na mwanapunda, semeni Bwana Yesu ana haja nao. Sema amen. Na mimi leo nimetumwa mtu mmoja na familia yake wafunguliwe. Shetani akiuliza kwa nini, nitasema Bwana Yesu aliyewaumba watu hawa ana haja na watu hawa. Mpe Bwana Yesu makofi. Na ngoja nikuambie kimoja, Yesu akikufungua wewe, anafungua watoto wako, anafungua nyumba yako, hakufungui wewe peke yako. Haleluya! Mtu atafunguliwa. Mwambie jirani yako utafunguliwa na nyumba yako. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu. Sikiliza, Yoshua anasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Yoshua hajasema mimi peke yangu nitamtumikia Bwana, anasema mimi na wote watoto wangu na mke wangu tutamtumikia Bwana. Leo ukifunguliwa wewe peke yako itakuwa shida, lazima ufunguliwe wewe na watoto wako na watu wako kwa jina la Yesu, warithi baraka za kimbingu. Haleluya! Anawaambia nendeni kwa kijiji kilicho mbele. Nikwambie kitu, punda ni mnyama wa kudharauliwa. Amen. Ni mnyama wa kudharau, na kazi ya punda ni kubeba mizigo. Mshahara wake viboko. Narudia, punda ni mnyama mdharauliwa, na kazi ya punda ni kubeba mizigo. Chakula chake kikuu ni viboko. Punda haheshimiwi. Lakini ngoja nikwambie, wakati yule punda alifunguliwa akaletwa kwa Yesu, mnyama anayedharauliwa pamoja na mwanawe. Walipofika kwa Yesu, Biblia inasema kwamba Bwana Yesu akapaa.
Juu ya punda mdharauliwa. Haleluya, sema amen. Akapanda juu ya punda anayedharauliwa. Wakati amepanda juu ya punda, akasema sasa twende tuingie Yerusalemu. Punda anatembea, Yesu yuko juu. Punda anatembea, Yesu yuko juu. Wakati wanaingia Yerusalemu, Biblia inaniambia kwamba watu walipomuona punda na Yesu yuko juu, wanaume walitoa makoti yao wakatandika njiani, wamama walichukua leso zao wakatandika njiani, wakakata majani ya mitende wakatandika njiani. Yule punda mdharauliwa akakanyaga juu. Haleluya! Kuna mtu atafunguliwa, kuna mtu ataheshimika. Mbebe Yesu, heshima iwe juu yako. Mpaka watoto walipoona punda ameingia, anakanyaga matawi ya mitende, anakanyaga suti za wanaume, anakanyaga nguo za wamama, nao watoto wakaimba wakasema, abarikiwe ajaye kwa jina la Bwana. Kwa nini punda aliheshimika? Alimbeba Yesu. Mbebe Yesu, mtu wa Mungu, utaheshimika. Mbebe Yesu. Wacha kubeba vitu vya dunia. Vitu vya dunia hiyo ni kazi ya shetani, takuiba tu, wacha kubeba mshenee. Kibeba mshenee uheshimiki mbinguni, utapigwa na kukosana na kila mtu. Amen. Umenisikia? Kubeba mambo ya watu, wacha kubeba fitina, wacha kubeba magomvi, wacha kubeba kusengenya watu, wacha kubeba roho mbaya, utakwama uende jehanamu. Badilika, beba Yesu, utaheshimika na kila mtu. Wengine mmeharibu kazi zenu kwa sababu ya mshenee. Unasengenya mpaka bosi. Na unajua ubaya, mabosi wanaingiaga kimya kimya. Bosi anakujaga ni kama akanyagi. Alafu saa hiyo mmekaa mnaongea, mnaona huyu bosi hata sijui anakaaje, alafu anatoka mnaanza karibu bosi. Tayari amesikia kila kitu, maisha yameharibika kwa sababu shetani anakutumia namna hiyo. Leo badilika, badala ya kubeba masengenyo, mbebe Yesu. Funguliwa toka kwenye hilo shimo la masengenyo, anza kuangalia msalaba, ina baraka. Haleluya, sema amen. Toka kwenye maisha ya kufungwa, toka kwenye maisha ya kurogwa. Na unajua ukirogwa, kuna watu wanaloga akili za watu, unanielewa eh? Wanaloga akili za watu, na akili yako ikisharogwa, maana yake hata kufikiria mambo ya maana hakuna, hata kufikiria maendeleo hakuna. Sio kama unanielewa. Hujawahi kukuta mtu ni msomi lakini analewa analala kwa mitaro? Siliwahi kukuta? Ukimwangalia unaweza ukamlaumu, lakini sio yeye. Wakati akili yake itafunguliwa, atakwambia alikuwa wapi. Sema naye. Mtu mara nyingi anapofungwa akili yake anakuwa ni mtu haoni maono. Unanielewa eh? Haoni maono. Na ndio maana ukiangalia leo roho ya watu kujiua imekuwa juu. Unanielewa eh? Unakuta mwanamume anaamua anajihanga, mwanamke anaamua anajihanga, mwingine anaamua maana akili imeharibiwa, imerogwa, imeharibika, anaamua mpaka kuna watoto anawalisha sumu, anawalalisha kwa kitanda, wanakufa wote. Akili imefungwa. Lakini leo Bwana atamkomboa mtu. Haleluya, sema amen. Mungu akupe kuona mbele. Ukishafunguliwa utaona mbele, ukishafunguliwa utaona maendeleo. Unanielewa vizuri? Ukishafunguliwa akili yako utaona maendeleo. Huwezi kuingia Nairobi miaka 6 iliyopita wamekuajiri na mshahara wa 7,000. Leo leo naelekea kumaliza miaka 7. Kama wamekuongezea imefika 8,000 ama 9, alafu na wewe unaona he, nimeongezewa. Hapana, hiyo ni kukosa kuelewa. Inatakana unapoingia mjini kwa mara ya kwanza, kwa mwezi wa kwanza, kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, unapanda kulingana na miaka inavyokwenda. Sema amen. Yaani unainuka kiuchumi, unainuka kimaendeleo kadri zinavyokwenda. Lakini wakati utafungwa akili yako, utakaaga hapo tu. Halo? Halo? Siniangalie vibaya.
Mimi ni mtumwa wa Bwana. Akili yako ikifunguliwa, utaona fursa iliyo mbele yako, utafanya biashara. Unanielewa? Unanielewa? Siku hizo ukitembea town, ngoja nikupe akili. Ukipanda na hii barabara moja kwa moja utaenda mpaka Ronald Ngala. Wangapi wanajua Ronald Ngala Posta? Ehe. Ukipita hapo jioni saa 10, 11 mpaka usiku, kumewekwa viti kama hii nyingi na sio chache, sawa eh? Sawa eh? Kuna mtu tu akili yake ilifunguka akaangalia, kaona hapana, naweza nikatengeneza uji na hii uji niende ushago, nichukue nduma, nichukue miogo, njugu karanga, kaasali kidogo, nini ingine, omena, umeelewa eh? Omena, nichanganye yote niisiage pamoja, alafu nitengeneze uji ili kuwakamata watu. Niende ushago nichukue tule tuvibuyu vidogo nikate katikati vikae vikombe. Si unaona hiyo akili? Mbona hajachukua ya plastiki kama pale? Aseme amefunguliwa akili yake, akatengeneza uji, akachanganya vitu, alafu akaandika uji power. Yaani anakwambia ile uji ya kwako nothing. Hii yake ndio uji power. Na wanaume nao kwa kuwa ndio hivyo tena, wamekula chips sana. Haya, uji power. Nikikunywa hii uji power inakuwaje? Wanaambiwa unakuwa power. Wanaume anachukua kiti. Tao ni hapa hapa. Naendaga napita katikati ya watu wakikunywa uji naangalia, ayai. Wow. Alafu cha ajabu nao unakuta wanawake wanakunywa uji power. Sasa sijui na nini power mnapeleka wapi? Akili ikifunguliwa utaona fursa. Haleluya! Inua mkono wako, sema Bwana Yesu, fungua akili yangu nione fursa iliyo karibu. Sema amen. Haleluya! Mpe Bwana Yesu makofi mazuri, mteule wa Bwana. Akili yako ikifunguka utabuni vitu vya maana vitakavyobadilisha maisha yako na nyumba yako. Sema amen. Hiyo ndio kazi leo Yesu anafanya. Na kama uamini hiyo ujipawa nakwambia, si Sunday pia anakuaga, si every day. Monday tu kama unaendaga umeruka hetani. Mimi nikipitaga na kunywa kwani tena nararua uji vizuri. Alafu kwa ujinga wananijua. Akija kuniwekea niambia pasta, karibu uji wetu. Ah, kumbe najulikana mpaka uji. Nakunywa na maringo. Unaona wababa wamejaa hapo, wamama wamejaa hapo, vijana wadogo. Kumbe hawana power, nao wanakunywa uji power. Na sio kwamba ina power. Alo, niliwaambia asubuhi, imani ina nguvu. Sawa eh? Sasa hivi nikichukua haya maji niende niyaombee leo, haya niyaombee tu, alafu nilete Jumapili nikwambie wewe unayeumwa na tumbo, amekwambia una vidonda vya tumbo, kuja hapa kwa imani yako. Haya maji nimeyaombea, nimefunga wiki mbili na nimeombea tu dakika 10. Nimefunga wiki mbili, nimeachilia nguvu ya uponyaji haya maji. Kwa hivyo, na unajua nikikupa bure hautaona kama ina maana, sawa eh? Sawa eh? Nakwambia hii inamaliza hilo tatizo lako lote. Hii shilingi 700, tena kimbia kimbia. We. Unajua ile kukuunganisha na pesa yako ni imani yako nainua, unaelewa eh? Unakimbia tena mbio, basta ndio hiyo. Sasa ukiweka kwa kibeti ama kwa mfuko, utaenda nyumbani ukisema hii maji naenda kunywa kwa nyumba, vidonda vyote vinakatika. Tunaona nimekuwekea imani. Pale nimekuwekea imani. Vidonda vyote vinakatika. Unafika kwa nyumba, unachukua kiti, unaketi, unafungua, unasema hii imeombewa, vidonda vyote vinakatika. Na wewe vidonda kuanzia sekunde hii, kabla Hii maji ifike mahali mlipo, anzeni kuhama. Naleta kiboko, unafungua, unakunywa, unaamini hiyo, kwa kweli hizo vidonda vitakauka. Sema amen, kwa sababu umeamini. Imani inakuwaga imebeba uponyaji. Sema amen. Nataka niombe. Kuna roho zinawafunga watu kimaendeleo na kimafanikio, na mara nyingi ni roho za shetani, lazima zishindwe. Sema amen. Dalili mojawapo, unapolala usiku unaona unaota ndoto za kutisha, maana unajua Mungu anaweza akaongea na mtu kupitia nini? Ndoto. Na Mungu akiongea na wewe kupitia ndoto, huwa akuletei ujumbe wa kukutisha, anakuletea ujumbe wa amani na furaha. Yaani hata ukipata ile ndoto unasikia una amani, unanielewa vizuri eh? Lakini shetani anapokupitishia ujumbe analetaka vitu vya kutisha, vya kutisha, mpaka inafika mahali unaongea peke yako kwenye ndoto, mpaka inafika mahali unaamka ukipiga kelele. Niliona mpaka mwingine akiota ndoto anaamuka kwa kitanda anaenda jikoni kupika na ako kwenye ndoto. Huyu anatumiwa na shetani. Hizo roho lazima zitoke, maana mtu akiwa hivyo hawezi endelea. Sema amen. Unanielewa? Hawezi endelea. Ukiota ndoto za kufanya mapenzi na watu usiowajua, ukiona ndoto aina hiyo, elewa kuna kifungo unahitaji kutoka kwenye hilo shimo, maana huwezi endelea. Sema amen. Ngoja nikwambie, kama hujaolewa, kama alafu unaota hizo ndoto, kupata mwanamume wa kukuoa ni ngumu. Kila anayekuja atafukuzwa. Kwa nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa giza umeolewa. Halo, kwenye ulimwengu wa giza umeolewa. Sasa akija mtu wa kawaida wa damu na nyama anapingwa na yule wa ulimwengu wa giza. Kwa hivyo leo lazima tukemee. Sema amen. Ukiwa umeoa ama umeolewa, alafu unaota hizo ndoto, unafanya mapenzi na watu usiowajua, hiyo ndoa yako itakuwa na misukosuko, haitakuwa na amani, kwa sababu pale kunakuwa na wanaume wawili. Kuna mwanamume wa rohoni, wa roho wa giza, na kuna mwanamume wa mwilini. Sasa wa mwilini lazima atazidiwa. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Hivyo hivyo kwa wanawake, hivyo hivyo kwa wanawake. Na hizo ndio dalili za kuonesha kwamba huyu mtu anapitia kwenye vifungo. Unafanya mambo hayaendi, unang'ang'ana kwa nguvu zote, mambo hayaendi, ni kuonesha kuna kifungo. Unaanza mradi haukamiliki, ni kuonesha kuna kifungo. Unaanza mambo yanakataana, ni kuonesha kuna kifungo. Sema amen. Leo nataka tuombe. Haleluya. Wangapi wako tayari tuombe? Neema ya Mungu tuitembee na watu wake. Amen. Amen. Kuna watu wengine wako hapa katika ulimwengu wa roho, ni watu wakuu mno, ni watu wenye level ya juu mno, lakini wamefungwa. Mikono yao imefungwa, miguu yao imefungwa, akili zao zimefungwa. Ndio wanaonekana ni watu wakuu, lakini wamefungwa. Hawa watu wanahitaji kufunguliwa, watoke kwenye hayo magereza. Ndio Yesu akasema, mfungueni punda pamoja na mwana punda. Kuna wengine wamefungwa na roho za uganga. Hebu angalia Ezekieli 13:17. Ezekiel 13:17. Unajua kuna watu wengine wanasemaga ho, uchawi haupo. Ipo. Kama uchawi haupo, wakati wa Musa kwa Farao, zile nyoka mbili zilitoka wapi? Mbele ya Musa zilitoka wapi? Kama haupo, zilitoka wapi? Kama haupo, mbona Biblia inasema Israeli hapata kuwa na uchawi, hapata kuwa na uchawi. Maana yake uchawi upo. Ezekieli ile 13, namaliza na hiyo tuombe. Ile 13 Ule mstari yamkini ni 17 inasema hivi: wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, utabiri juu yao, useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu wangu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu, roho za watu wangu na kuzihifadhi roho zenu wenyewe? Sikiliza hapo. Sikiliza hapo. Ngoja nikwambie kitu. Kuna bango, na usinielewe vibaya eh? Kuna bango siku hizi imekuwa maarufu sana. Inaonekana ni fashion, sawa eh? Inaonekana ni fashion. Bango fulani kama hiyo. Unaona hiyo yako hiyo? Tunaipenda sana. Kama hiyo yako hiyo. Unaificha, inaiona tu. Naiona tu. Ngoja niwaambie kitu. Hayo mabango inaitwa bango ama nini? Si bango. Nikusaidie. Leo nenda ukatoe, tupa. Uwe mwanamume uwe mwanamke, leo nenda ukatoe hilo bango, tupa, wachana nalo. Amen. Kuna anasema pastor, unajua nimenunua na doo. Kwani sasa mimi najua umenunua, kwani umeokota? Hayo mabango yanakuaga na maagano. Unanielewa? Yana nini? Maagano. Ndio maana utakuta nyingine ziko na bendera ya Kenya, nyingine ziko na bendera ya Tanzania, nyingine ziko na bendera ya Uganda. Mbona haina bendera ya Somalia? Eh? Kuna maneno hapo unataka niongee lakini ni mazito. Wewe nenda utoe bango tupa. Sawa? Sawa eh? Sawa eh? Na kama uamini, niambie mwanamume yeyote au mwanamke yeyote aliye na hiyo bango alafu nyumba yake ina amani. Uende uchunguze, bwana naongea uongo? Nenda uchunguze. Yeyote aliyevaa hilo bango, awe mwanamume awe mwanamke, kama nyumba yake ina amani. Halo. Halo. Wanaume, halo. Mpeni Yesu makofi wanaume. Mungu anawapenda. Haleluya. Hata ukimkuta ndugu ameokoka, hata awe mhubiri anahubiri na amevaa hilo bango, toka hapo, sema amen. Hapo kuna roho za maagano. Halo. Dada anaangalia kwa huruma. Nani anaangalia sasa ni bango langu jamani? Na vile ninavyolipenda ndio shida yako hapo. Hebu nisome tena hapa. Inasema mstari wa 18. Useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono. Ako kabango aliyetengeneza. Wacha nisiongee. Wacha niendelee. Alafu inasema wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo ili wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Mungu anauliza. Mtaziwinda roho za watu wangu alafu roho zenu msihifadhi? Bwana anasema hapana, nitashuka kuwakomboa. Sema amen. Anasema hebu tuendelee pale chini. Anasema nanyi mmejinajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya sayari na vipande vya mikate, ili kuzuia roho za watu ambao haikuwapasa kufa, na kusihifadhi hai roho za watu ambao imewapasa kufa.
Kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Watu hufungwa kwa vitu mbalimbali, na wengine hufungwa kwa zawadi. Sema zawadi. Wewe ambaye umezoea kuletewa vizawadi vizawadi, sio kila zawadi unaipokea, sawa eh? Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Sio kila zawadi ukiletewa tu unaikumbatia, hapana. Kuna vingine utaletewa ni zawadi, lakini ukishaipokea ikiingia kwa mikono yako inageuka sio zawadi tena, ni kifungo. Unanipata vizuri? Hata wakati wa harusi kuna hizi zawadi watu wanaletewa, na kama kuna wakati watu hupitiaga kwenye majaribu ni wakati wa kuingia kwenye harusi. Unawaandikia rafiki zako kadi, unawaambia jamani, nawaalika kwa wedding yangu, na wenyewe hawajaolewa. Wao nafikiri watashangilia, harusi tunayo, tunayo wapi? Watasema kwa midomo, lakini mioyoni. Ngoja nikwambie kitu hapa. Kuna wadada walikuwa wanaimba kanisani, sitasema ni kanisa lipi, walikuwa wanaimba kwaya, kwaya tu. Bahati nzuri pale kanisani kuna yule jamaa mpiga gitaa, lile gitaa nzito hilo. Huyu bwana akampenda msichana mmojawapo kwa kwaya. Sikiliza, akampenda msichana mmojawapo kwa kwaya. Mipango ikaendelea, ikaendelea, harusi ikaandaliwa. Wakati ile harusi inaandaliwa, wale rafiki zake ndio wanamshikia ile nguo refu, si unaielewa ile nyeupe, sawa eh? Na unajua hiyo nguo nyeupe haifai kuvaliwa na mwanamke yeyote anayeolewa, sawa? Maana ile nguo nyeupe ni hii. Zamani kulikuwa na kitu inaitwa kutunza ubikra, sawa eh? Sawa eh? Hapo mmeniangalia vibaya, ndio hivyo tena. Kutunza nini? Ule ubikra. Sasa wakati msichana anaolewa ndiye anavalishwa ile nguo nyeupe, ile red, ile nyeupe kabisa. Anapoivaa ile nyeupe, maana yake anatangaza ya kwamba mimi ni mwanamwali, simjui mwanamume. Sema nani? Na wakishamaliza ile harusi, wakienda kulala na mchumba wake, hatatoa ile nguo, na ile kitanda watakaokuwa wanaitumia pia inakuwa imetandikwa minguo meupe, na ile nyeupe ameivaa. Wakiamka asubuhi, kuna wamama wazee watakuja kuangalia vile hawa wamelala. Wakifika wakiangalia, waone zile nguo zina alama nyekundu, wanajua basi huyu ndio original. Wakikuta ni nyeupe, huyu ni bomu. Umenielewa Kiswahili? Ndio maana ile nguo nyeupe. Na ndio maana nitakushauri wewe, kama unajua umesharukaruka na njia, alafu inafika siku unaolewa mbele ya madhabahu, usivae nyeupe tafadhali, shonesha nyekundu. Hapo hata Mungu atakuelewa. Wewe pitaka tu tukijua kiliumana. Na wewe unasema Mungu nisamehe. Haleluya. Sasa unavaa nyeupe. Na wakati unavaa nyeupe, kuna mijamaa wako kanisani hapo wanapiga mabita tu. Hey, huyo. Hey, anaolewa leo na tumepitia. Huyo. No. Alafu bwana harusi anajipa moyo. Nimepata kifaa. Hujapata kifaa, fagio la jiji. Sasa yule binti, wacha nirudi kwa hadithi. Toka hapo tuendelee, sawa eh? Toka hapo. Yule binti, kumbe hawa wenzake hawakufurahia kupata mchumba na kuwatangulia. Matokeo yake mmoja alikuwa na roho mbaya sana juu ya huyo. Unajua kile kilifanyika. Yule alienda akafanya vituko vituko vya giza. Imagine, na ni mwanakwaya. Akaenda akafanya vituko vya giza. Mwisho wa siku akaenda akanunua zawadi ya nguo, leso, leso, leso. Wamama Nairobi hawafai leso, sioni hata moja hapa. Leso. Sijui inaitwaje, si ni leso, sio?
Ile inakuwaga na maandishi, tunaielewa. Ile wamama wa Coast wanapenda kuvaa. Mama wa Coast ukimuudhi muudhi, anaenda ananunua nyingine imeandikwa utalijua jiji, anapita mbele yako, utalijua jiji baba. Aongei na wewe, maandishi anafanya nini? Sasa yule alienda kanunua leso. Siku ya harusi watu wanapita na mazawadi, na yeye akaja na zawadi. Tofauti na zawadi yake ni kwamba wenzake wanaleta zawadi ikiwa imefunikwa, wanapokea, lakini ya kwake yeye amekuja na mbwembwe, amefungua ile leso, ameinyosha, akamkimbilia, wakipiga vigelegele, akamfunga kiunoni. Umenielewa? Akamfunga. Yule binti baada ya kutoka pale alingoja kupata mimba, ikashindikana. Umeelewa Kiswahili? Aling'ang'ana apate mimba, ikashindikana. Kwa nini? Kwa sababu lile tumbo lake limefungwa ile siku ya harusi. Na leo kama kuna mtu aina hiyo, tumbo lake limefungwa, maisha yake yamefungwa kupitia vizawadi, tunakwenda kufungua kwa jina la Yesu, maana Bwana ametupa mamlaka. Wengine baraka zao zimefungwa na vyakula, na ndio maana sio vyema mtu uliyeokoka ukule ovyo ovyo. Mwambie jirani yako acha kula ovyo ovyo. Nakuta watu wengine bwana hata hawana ustaarabu. Akikutana na mtu ni baie. Anabaiwa kipleti ya chips, anararua piu. Mbele kidogo anakuta mwingine ni baie smokies. Anabaiwa tatu. Anararua piu. Mbele kidogo mahindi chemsha. Haya mahindi si yako poa, ni baie moja. Nikwambie, kuna vingine utabaiwa, utakula zifike kwa tumbo. Zikifika kwa tumbo haitakuwa chakula tena, inageuka inakuwa kifungo, inakuwa minyoka ndani ya tumbo la mtu. Amen. Ndio maana kuna watu unasikiaga tumbo lako sometimes lina shida, kila mara lina shida. Nakuta sometimes umeketi na mtu vizuri, mmeketi tu kama vile tuko hapa na Remi, tunaongea bla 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 bla, unasikia kitu inatembea kwa tumbo, inaenda juu inarudi chini, alafu inaachilia ni ngurumo. Sio kwamba umenyamba, nielewe, hujanyamba, ni tumbo linaongea mpaka inabidi usonge. Tell your neighbor, wacha niongee Kizungu. Don't eat ovyo ovyo. Hasa ninyi mabinti, sema amen. Usikubali kila kijana akubaie tu, kwani wewe ni mbaiwa? Wewe ni mbaiwa? Hapana. Vitu vingine utakula zinafika kwa tumbo linakuwa kifungo. Hata ukienda kwa mtu usipende kula ovyo ovyo, sema amen. No, hata kama mmezoeana vipi, tumia pesa zako. Haleluya. Tena unaheshimika, tumia pesa zako utaheshimika. Wacha kula ovyo ovyo. Hebu nisome hapo utanielewa, niombe. Inasema 19, ngoja ile 18, nataka nirudie tu pale 18. Anasema useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake washonao hirizi katika viungo vya mikono yao, wawekao leso juu ya kila kichwa vya kila kimo, ili wawinde roho za watu. Alafu Mungu anauliza anasema, je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Mungu anauliza anasema, je, mtaziwinda roho za watu wangu? Mungu hapendi hiyo, na ndio maana ametumana ukombozi leo. Sema amen. Hata kama wamewinda roho yako, kwa jina la Yesu watakwenda kuachilia. Sema amen. Wataachilia na utakuwa huru. Sema amen. Sema amen. Hebu niteremke pale nimalizie. Anasema 19, nanyi mmejinajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi ya shayari ya vipande vya mikate, ili kuzuia roho za watu wangu ambao haikuwapasa kufa Na kuzihifadhi hai roho zenu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuwaambia uongo watu wangu wasikilizao uongo. Sasa hebu sikiliza hapa 20, anasema Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume na hirizi zenu. Kinyume na nini? Hirizi. Nikwambie kitu, wengi wetu tulipozaliwa tu tulifichwa kwa nyumba kama wiki moja mbili, si ndio eh? Baada ya wiki moja mbili tatu, wazazi watu walikuwa wanakuja wengi kuona mtoto. Kuona nini? Mtoto. Wakati ule tulikuwa wadogo, nao baba zetu, maana walikuwa ni watu ambao wako kwenye vifungo hivyo vya giza, unanielewa vizuri eh? Sasa unakuta mtoto anafungiwa vitu vyeusi mgongoni, kiunoni, si hata unajua hiyo vitu nini vyeusi. Unakuta mwingine amefungiwa kidude hapa kimetuna tu amefungiwa hapa. Ukiwauliza maana yake nini hizi vitu, watakwambia maana yake ili mtu mbaya asiangalie mtoto. Na ukiangalia kitabu cha Mathayo inasema ya kwamba shetani hawezi kumtoa shetani. Unanielewa vizuri eh? Shetani hawezi kumtoa shetani. Kwa hivyo wakati mtoto anafungwa vile vitu, maana yake amewekwa kwenye hayo madhabahu ya giza. Halo? Halo? Ndio maana unakuta wengine wanakutana na roho ya kukataliwa hata wakiwa wadogo shuleni. Hujawahi ona hivyo? Mimi naendaga kuhubiri shule za msingi. Unakuta mwingine ni mdogo lakini anaanza kuchukiwa tu akiwa shuleni, akiwa na miaka midogo anaanza kuchukiwa tu mpaka inafika mahali mtoto anakataa kwenda shule, anakwambia mama, ile shule sitaki, nibadilishie. Unambadilisha, unampeleka ile amechagua, anakaa miezi kadhaa, mwaka mmoja na kitu, anarudi tena anakwambia mam, hii shule nayo sitaki, hawanipendi. Ni shida ya kifungo iliyoanza mapema. Amen. Amen. Sasa Biblia inasema, Mungu anasema mimi Bwana Mungu wa Israeli ni kinyume na hizo hirizi. Sema amen. Na ukiona kitu ambacho Mungu ni kinyume chake, maana yake Mungu hataki. Na ikiwa hataki, leo tukisarenda kwake atatufungua. Sema amen. Tutakuwa huru. Mwambie jirani yako tutafunguliwa. Mwambie tutafunguliwa. Ndio maana unashangaa msichana, wewe ni mrembo na uolewi, kumbe ni kifungo ilianza mapema. Jamaa anakuona unapendeza mrembo, akifika kwako anaona vitu vingine. Maana kuna roho ukivalishwa, mtu anakuona kwa mbali, anaona isee pale kuna mtu, lakini akikukaribia hivi kuna kiroho kinamwambia ondoka. Anakuambia nilipotea. Nilipotea. Ama kwa wale ambao hataki kukuvunja moyo, anajifanya mnaanza urafiki, anaondoka kimya kimya. Si kuna watu waliachoka kimya kimya? Yaani hujamkosea mpaka unakaa kwa nyumba peke yako, unapiga mahesabu, hivi huyu mtu nimemkosea nini? Unajaribu kuangalia ulikosea nini, hakuna. Unaenda mpaka kwa kioo, unajiangalia ni wapi umekaa vibaya, maybe hakuna, mpaka unageuka ukiangalia, hii uko tu vizuri. Lakini na unajua kuachwa ya aina hiyo inauma. Yaani mtu akwambia na kuacha kwa sababu hujui kuoga, si ndio? Si utaenda kuoga. Lakini ile kimya kimya inakuumizaga. Inakuumiza moyo kimya kimya, maana hujui uliachwa kwa sababu gani. Kimya kimya. Yaani akwambia wewe nilikuacha kwa sababu una macho mekundu. Hapo utajua haya macho yangu si Mungu amenipa hivi. Mungu ataleta wa macho yangu. Lakini sasa kimya kimya inaumiza. Sema amen. Yesu aliwaambia wanafunzi, nendeni kijiji kile, mtamkuta punda amefungwa pamoja na mwanapunda, wafungueni waleteni. Na mtu yeyote akiuliza swali, semeni Bwana Yesu ana haja nao. Leo nimetuma Gikomba, yeyote aliyefungwa afunguliwe. Mapepo yakiuliza maswali, shetani akiuliza swali, na mimi nitajibu kwa ujasiri, kwa sababu Bwana Yesu ana haja na watu wake. Haleluya, amekuja kuwakomboa. Hebu tuendelee hapo.
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume na hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, na nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia zile roho mlizoziwinda kama ndege. Haleluya! Tumpe Bwana Yesu makofi. Anatupenda alo, anasema nitakuja, nitawaondoa watu wangu kwa hiyo mitego yenu, kwa hayo mawindo yenu, kwa hayo mashimo, kwa hayo magereza mliowaweka watu wangu, nitawatoa kwa nguvu na watu wangu watakuwa huru. Haleluya! Roho ya ulevi ni ya kurushiwa. Roho ya ukahaba ni ya shetani. Roho ya kuchukia ni ya shetani. Leo Bwana anakuja kututoa. Simama tuombe.